Sisi wanaparokia ya Itumba tunayo furaha kubwa sana kwa kumpata padri wa kwanza tangu kuanza kwa parokia hii. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa heshima na taadhima tunakushukuru sana wewe kwa kutupatia zawadi hii ambayo leo hii imetupa heshima kubwa sisi wanaparokia ya Itumba. Tukio hili ni la kihistoria kwetu na tuna imani kuwa litaleta hamasa kubwa kwa vijana na watoto wetu kuingia katika wito wa upadri na utawa kwa wingi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tukio hili limetujengea historia isiyofutika kwetu na vizazi vyetu. Kupitia hili tunaamini miito mitakatifu itainuka katika familia zetu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, leo hii sisi Wanaitumba tunampongeza sana padri wetu mpya kwa hatua hii aliyoifikia. Tulizoea kumwita mtoto wetu au kijana wetu, na sasa tunamwita rasmi baba yetu. Hongera sana Baba Padre Yves Mauvi. Baba paroko, paroko msaidizi, watawa na wengine wengi na hata viongozi wa serikali kwa ushirikiano mkubwa waliotupa kufanikisha safari ya mpendwa wetu Baba Padre Yves Mauvi ambaye leo tunamshangilia sisi sote. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi wanawako wa parokia ya Itumba tunakushukuru sana kwa kufika kwako katika parokia yetu na kumpatia sakramenti takatifu ya daraja la upadri mtoto wetu baba yetu Padri Yves Mauvi. Tunawashukuru pia mapadri wote, masista wote, mashemasi, watawa, waseminari, viongozi wa madhehebu yote, viongozi wa serikali na wageni wote ambao leo mmeungana nasi katika siku hii ya leo. Tunasema uwepo wenu ni faraja kubwa sana. Mungu awabariki sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunaomba watu wote mlio hapa muendelee kutuombea sisi wanaparokia ya Itumba ili siku za mbele tupate mapadri na watawa wengi zaidi na hatimaye tuwaite tena na tukae hivi kama tulivyokaa.
Adhimisho la misa takatifu na pia kumpatia ndugu yetu Yves Mauvi sakramenti ya daraja takatifu la upadri. Waswahili wanaosemi kwamba kawia ufike. Tumekuwa wavumilivu kwa muda mrefu na tulikuwa watulivu, lakini Wanaitumba niliwaambia daima tusali, na tulisali na Mungu akasikia sala zetu. Na sasa leo mmeona kabisa sala zimejibiwa na Mauvi si huyo padiri. Nikisema tusali muache kupuuza. Tulisali na Mungu akatusikia. Tunakushukuru sana leo Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Parokia yetu ni ya muda mrefu, nilikuwa nafanya hesabu nikakuta ni miaka 41, ni mingi. Na kwamba sio kwamba hatukutuma wa seminari kwenye seminari ndogo, tumewatuma. Rekodi ofisini kwangu pale inaonyesha ni zaidi ya watu kati ya 45 mpaka 60 wamepita tangu Kaengesa miaka hiyo. Lakini basi leo ndio tunapata mtoto wetu wa kwanza.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mhashamu Askofu Emery Kabongo, mwanzilishi wa shirika la Marafiki wa Kristo.
Mheshimiwa Naibu wa Askofu Mkuu, Mheshimiwa Baba Paroko wa Parokia Itumba na Paroko Mwenza, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa wazazi, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa waseminari wakubwa na wadogo, waheshimiwa viongozi wa serikali na dini mbalimbali, ninyi yote familia ya Mwenyezi Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa familia ya Mungu, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea nitapokipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Namshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kunijalia daraja takatifu ya upadre leo hii. Namshukuru pia Mabikira Maria kwa kunipigania daima na watakatifu wote mbinguni kwa maombezi yao. Mungu Mwenyezi, na kuomba unijalie hekima na uaminifu daima. Walatini wanasema honor pandua est, maana yake heshima ni uzito wa pekee. Heshima ni ile kwamba unakuja kumpadirisha mjawapo wa mashemasi kama askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu jipya la Mbeya. Uzito ni kwamba padre mpya lazima awe na hekima na msimamo kwa ahadi zake kama mtumishi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba msaada wa sala zako kila siku, na Yesu Kristo mchungaji mwema anipe afya njema na neema ya Roho Mtakatifu.
Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa viongozi wa serikali, ndugu zangu mapadre, viongozi wa Kristo, viongozi wa dini na wageni wetu wote waalikwa, nanyi ndugu zangu Wanaitumba pamoja na mapadre, watawa na watu wote wenye mapenzi mema, napenda kutumia fursa hii kusema maneno machache. Neno la kwanza ni la shukrani. Shukrani kwa wote. Kwa namna ya pekee natoa shukrani kwa kamati kuu ya maandalizi ya upadirisho. Wamefanya kazi nzuri tangu jana, tumeshuhudia kazi yao na mpaka muda huu tunaendelea kushuhudia kazi yao nzuri, ikiwemo maandalizi ya huduma zote pamoja na zawadi nzuri ambayo wamemkabidhi padri. Tunashukuru sana na kamati. Najua sio kazi yao peke yao kamati, kama ni michango wameitoa kwenu nyote waamini. Kwa hiyo shukrani hizi tunazipeleka kwenu nyote. Zaidi ya shukrani hizo, tunawapongeza kwa kazi nzuri. Wanakwaya mmeimba vizuri, mliandaa vizuri sana. Kamati zote za mapambo na huduma, chakula, malazi, safiri, yote yanaonekana yameenda vizuri. Hatujasikia malalamiko mtu anasema kuna shida. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri. Pongezi kwa mipango yenu mizuri iliyofanyika. Tunawapongeza na wengine wote ambao pengine hawapo hapa lakini wameshiriki kwa namna mbalimbali kukamilisha haya. Tunawapongeza pia wanafamilia, familia iliyojitolea kumpokea padre na kumlea. Huu ni mfano mzuri kwenu nyote na inafaa tuendelee hivyo. Zamani kidogo Mahangaiko ya kumtunza mseminari mpaka afikie upadre yalitegemea sana ufadhili kutoka nje. Askofu alihangaika kutafuta ufadhili na seminari zilihangaika kutafuta ufadhili, na baadaye akapatikana padre na anaenda kuwahudumia watu ambao hawajui gharama ya kumtengeneza huyo padre. Tulipata usafiri, vyombo vya usafiri na ada zote zililipwa na wafadhili. Lakini miaka inaendelea, Ukristo wa Katoliki Tanzania sasa tumeshamaliza miaka 150 tangu wamisionari wakanyage ardhi yetu. Hata wale waliokuwa wanatufadhilia wanasema mlipaswa nyinyi wa Afrika kuonesha kwamba mmekomaa, mnaweza kufanya mambo mengine wenyewe bila kututegemea sisi. Zaidi ya hayo, au mataifa yaliyokuwa yanatusaidia yana upungufu mkubwa ya idadi ya Wakristo, yana upungufu mkubwa ya watu wenye ukarimu. Watu wameelekeza zaidi kutumia fedha zao na mali zao kwa mambo mengine, sio kwa mambo ya kanisa au kwa mambo ya dini. Kwa hali hiyo, hizi ni nyakati za sisi kufanya wenyewe kwa uwezo wetu. Na hivi mlivyoonyesha mfano huu wa kuhakikisha padre anapata usafiri wa kufanya utume ni jambo zuri ambalo linaonyesha tunakuwa. Lakini tumechelewa pia. Nyakati hizi Mwenyezi Mungu anatupa, anaitika. Tunaomba miito na tunawapata vijana. Mmeona kundi la mafrateli tulionao, na hawa sio wote, wengine hawapo hapa. Tuna kundi kubwa, lakini sio kwa Mbeya tu, na wapo wengine ambao wanajiandaa kuwaunga kaka zao waliotangulia. Hii yote ni gharama. Kwa hiyo sisiti kusema tunahitaji kweli sisi waamini tunaohudumiwa na mapadre tuonyeshe ukarimu wetu, kama ilivyofanya familia hiyo ya Mwashibanda kumpokea padre huyu mgeni. Kwa kuzaliwa padre huyu anatoka nchi ya Benini. Benini ni mbali, ni huko Afrika Kaskazini Magharibi huko. Amefika hapa akiwa mgeni kabisa. Mtu wa kwanza kumfahamu ni Askofu Chengula. Kina Askofu Chengula na watoto wengi. Familia hii ya Itula ikasema sisi tutampokea huyu mgeni, atakuwa mtoto wetu, tunamlea. Na wamemlea, na leo wamesimama nafasi ya wazazi wa kumzaa. Huu ni mfano mzuri. Niwaombe waamini wote na watu wote mnaosikiliza, tuendeleze ukarimu wa namna hii, hasa katika kulipatia kanisa wahudumu. Wahudumu mapadre hawahudumii tu Wakatoliki wenzao. Leo hii Baba Sinkala alianzisha shule ya Konsolata. Wanaosoma Konsolata kule sio Wakatoliki tu. Alianzisha shule ya Mbaga Tuzinde. Wanaosoma huku Mbaga Tuzinde sio Wakatoliki tu. Ndio maana tunatangaza hapa tukiamini wapo wengine sio Wakatoliki. Kwa hali hiyo, padri anapopatikana ni mhudumu wa watu wote. Kwa wale wa imani yake watamuona kipekee anapokuwa madhabahuni. Lakini padri haishi huko madhabahuni tu. Kama vile Petro hakutaka kubaki mlimani tu, Yesu alimwambia usibaki mlimani. Waliposhuka kutoka mlimani walikutana na mtu anayehitaji kuponywa, ambaye mitume walijaribu, wale wengine waliobaki kumponya walishindwa. Yesu alipokuja akasema, mnataka nikae na ninyi mpaka lini? Kwa hali hiyo, padri ni mhudumu wa jamii yote kwa ujumla. Na hivyo ndio maana uongozi wa serikali wakati fulani wanatushirikisha kwenye vikao hata vya maendeleo ya kata au wilaya au mkoa, wakijua tuna nafasi na wajibu wa kushiriki na jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe tuzidi kusaidia malezi haya. Ni mchango mzuri, ni wa kujenga kanisa, lakini wa kujenga taifa pia. Sasa hivi tunawasomesha mafrateli kwa ada, na tumekuwa tukiwaomba. Mkurugenzi wa miito amekuwa akipita kwenu kuomba michango na mmekuwa mkitoa, tunashukuru. Hata hivyo haitoshelezi. Tufungue ukurasa mwingine, kama ile familia ilivyojitolea kusema tutamtunza huyu padri afikie, na amefikia.
Inawezekana kabisa hata familia kusema sisi tunaomba tusimchukue tu frateli baada ya kuwa amehitimu ndio tuseme sisi ni wazazi. Sisi tunataka tuhangaike naye tangu anapoanza huo ufrateli wake, kwa sababu tangu kidato cha kwanza hadi cha sita tunamwachia mzazi. Mzazi anahangaika naye mtoto, mzazi ambaye amemzaa au anamlea. Baada ya kisha kuwa frateli, ni mzigo wa jimbo, mzigo mzuri wa jimbo. Pale mnaweza mkaingia waamini mkasema sisi tuko tayari, familia yetu tunataka tupate mtoto padre na tunataka tushiriki tangu anapokuwa frateli. Kwa kushirikiana na jimbo, mnasindikiza hatua kwa hatua mpaka anakuwa shemasi, baadaye anakuwa padre. Hilo nalo linawezekana. Sisi huko hatufanyi, lakini baadhi ya majimbo wanafanya. Zipo familia wameshiriki kwa zaidi, kwa hatua kubwa zaidi kumlea padre tangu malezi yake ya mwanzo mpaka anafikia upadre. Kwa hiyo nawaalikeni nanyi mnaonisikiliza, huu ni mwaliko naotoa kwenu nyote, hata kwa mapadri, hata kwa mapadri. Mimi hapa kwa kuzaliwa ni mtoto wa mwisho, lakini naweza nikamwambia mkurugenzi wa mwito, nataka niwe na mdogo wangu padre. Kwa hiyo anaingia kwenye familia yetu kwamba na mdogo wangu padre, ili akipata anajua huyu ni mdogo wangu, nimehangaika naye. Wazazi wake walimzaa, lakini kazi si kuzaa tu mwana, kazi ni kumlea. Kwa hiyo natoa mwaliko kwa mapadre, nyumba za watawa, waamini, familia moja moja, au hata kikundi, hata kwaya hii. Sasa kwaya ni ya shirikisho nadhani, lakini nichukulie kwaya hapa ya Mbaga Tuzinde, tukasema sisi hebu tuhangaike na frateli mmoja tumfikishe mtoto wa kwaya. Inawezekana eti kwaya ya mwezi. Mbona mnabana sauti ya mwezi? Afadhali tawapeni mtoto mmoja. Nilipokuwa hapa kwaya zilizokuwa zinaimba vizuri sana ya Mbaga ya hapa parokiani ya Yenzebwe, acha za huko Ishenta, huko ni mbali, lakini naongelea za karibu karibu hapa. Wayenzebwe wako wapi? Hawamo kwenye shirikisho. Nimeona Walisongole, walau nimemwona mama mmoja hivi namfahamu. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Kama ni hivyo, tuthubutu basi. Ukilazimishwa kwenda maili moja, wenda naye maili mbili. Yesu anatushauri. Na kwa namna hiyo tutasema nimefanya kitu. Maandiko yanasema anayemsaidia nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Manake kama nabii yule anabarikiwa kwa kazi yake, na yule aliyemsaidia anapata baraka ile. Kama tunaamini kwa baraka hizi na neema hizi za Mungu, basi tuthubutu kufanya jambo zaidi ya lile lililozoeleka la kawaida kwa ajili ya kumpa Mungu sifa na kumpa Mungu utukufu. Pia nimeona viongozi wenzangu wa dini kutoka madhehebu CCT, nafikiri kuna mwakilishi wa CCT, utusalimu kidogo kwa niaba ya wenzetu wote kwa madhehebu ambao wapo. Karibu tupe salamu na hapo tuwe tumehitimisha shughuli hii ya sasa. Karibu. Karibu sana baba. Karibu. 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 Kwa niaba ya wengine.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba Askofu Mhashamu, baba zangu mapadri, mkuu wetu wa wilaya, viongozi wetu wa serikali, waumini wote, ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi hii kushirikiana pamoja nanyi kwa ajili ya ibada hii takatifu ya kumwingiza baba padre. Nimesimama kwa niaba ya wachungaji wenzangu wa CCT. Mimi ni mchungaji Isakwisa Danson Mwakabenga, mwenyekiti wa kanisa Moravian wilaya ya Magharibi Ileje. Lakini nimewakilisha wenzangu, baadhi ya wachungaji wa Kuruteni hawajafika, lakini wachungaji wa Moravian wako hapa. Nimesimama kwa niaba yao.
Tunashukuru sana kwa kutushirikisha tendo hili, na tunaungana pamoja nanyi, na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante. Asante, asante, asante. Nashukuru Baba Mchungaji Sakwisa, nashukuru kwa kutupa salamu. Tunafurahi kuona kwamba tuna ushirikiano.
Kwa niaba ya serikali, mimi leo sina lingine ila ni kushukuru tu. Maneno yangu yatajaa ya shukrani zaidi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna pekee kabisa anavyotujalia taifa letu la Tanzania, namna ambavyo linaongozwa na viongozi wetu wa serikali, lakini pia kwa ushirikiano wa karibu sana na viongozi wetu wa dini, mkiwepo wewe Mheshimiwa Baba Askofu. Lakini pia Baba Askofu, nakushukuru wewe binafsi kwa namna pekee pia kwa kutuendeshea misa ya kitaifa iliyofanyika Mtwara, mkoani Mtwara, kwa ajili ya mazishi ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa rais wetu mstaafu. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa hilo, tumekuwa tukikufuatilia kwenye vyombo vya matangazo, tulikuwa tukishiriki nao. Lakini kwa namna pekee ni kwamba wewe ni mwenyeji wa ukanda wetu huku, ni mwenyeji wa huku, ni ndugu yetu, pia umetuwakilisha. Nina imani kwamba wananchi wengi hususan wa Ileje hatukupata fursa ya kwenda kutokana na muda uliokuwepo, lakini pia kutokana na mambo mengine kama vile namna ya kufika kule. Kwa hiyo umetuendeshea misa vizuri na sisi tumekufuatilia na tumekuwa tukijumuika wote. Kwa hiyo kwa hilo napenda kutoa shukrani, lakini pia napenda kukupa pole kwa huo msiba wa kitaifa. Mheshimiwa Baba Askofu, pia ninakushukuru sana kwa siku ya leo. Siku ya leo sisi tumepokea zawadi. Zawadi uliotupatia ni kubwa mno. Sina haja ya kuongezea mengine zaidi ya yale aliyosema Baba Paroko. Ni kwamba katika takribani miaka 40 leo ndio tumefungua dimba, tunakushukuru sana. Pia napenda kutoa shukrani kwa mapadri wote na masista, watawa mliotoka na wageni mbalimbali mliotoka sehemu mbalimbali kuungana na sie leo hii. Ninasema karibuni sana na pia ninawashukuru kwa tendo jema hilo. Ninawashukuru viongozi wa dini mlioalikwa, mmefika. Ninawashukuru kamati ya usalama, tunaendelea kuungana mkono na viongozi wetu wa dini. Lakini pia ninawashukuru wanakwaya, ninawashukuru waamini wenzangu wote na wananchi wote mlioalikwa katika eneo hili. Kwa kweli Baba Askofu, shukrani ni nyingi. Ninaweza hapa nikasimama muda mrefu, lakini neno ni la shukrani sana. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee alivyotujalia.